Wakazi katika vijiji 68 vilivyopo katika kata 21 za halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wamekusudia ifikapo mwaka 2025 wawe wameondokana na tatizo la wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata masomo katika shule za sekondari za kata.
Watoto wetu wanahangaika masomo, wakienda huko mbali wanahangaika, wakienda wanasema shuleni hawafiki, wanakaa njiani kwa sababu ya umbali.
Sekondari hii tumeamua kuijenga kutokana kwamba mtazamo wa serikali kwa muda mpango kazi wa serikali ni kila kijiji ikiwa na sekondari. Kwa hiyo mwananchi wa Muhoji alitathmini kwa umbali zaidi, akaona ni heri aanze kujenga shule ya sekondari ya hapa.
Maana akitoka hapa akienda huko mbali kusoma kwake unakuta ni shida, anaweza karudia hata njiani asiende shuleni. Baadaye miezi miwili mitatu mtoto anakataa shule. Lakini shule ikiwa hapa karibu, itabidi watoto watakuwa wanaenda shuleni. Akirudi mzazi wake anaweza kumuuliza kwamba nionyeshe sehemu ambayo umeandika.
Basi ili kupunguza changamoto, nilikuwa naomba kama tutakuwa tumemaliza, serikali tukubalie kufunguliwa mwaka 2024 ili shule hii ianze kidato cha kwanza.
Awali walikuwa masomo ni mbali, walikuwa wanaenda kule Bugwema. Sasa hivi tumepata nafasi ya kujenga shule na sisi tupate sekondari katika kijiji chetu.
Kwa ukweli mwitikio ni mkubwa wa wananchi pamoja na wazawa, na wanajitoa sana. Wako tayari na wameamua kujenga sekondari yao kwa hiari yao wenyewe. Na kiuhalisia mwitikio wao ni mzuri kabisa na wanachanga michango yao kiukaribu zaidi.
Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu mpaka hapa tulipofikia tayari wamekwisha kutupa nguvu, kwa maana kwamba kwa kipindi cha kwanza kabisa mbunge amefika hapa akatupa mifuko 150, lakini kwa mara ya pili tena ametoa mifuko 300 ya simenti na ametoa nondo 60, mabati 110.
Hii shule lazima ifunguliwe, na nimewaambia tumejenga shule nyingi sana. Msipoenda kasi, unajua mambo ya serikali, japokuwa tumejitolea, bado serikali itahusika kuleta walimu.